Wakati unajiuliza utapata wapi pesa, kuna mwingine anajiuliza hizi pesa mbona ni nyingi, nitapeleka wapi? Wazungu wanasema kwamba burn money make happiness, yani kwamba tumia pesa utengeneze furaha. By the way, leo tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2024, Jumanne adhimu kabisa, moja kati ya watumishi wakubwa wa Mungu na wachungaji hapa Tanzania, anamaanisha Pastor Tony Kapola, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameonyesha gari mpya aina ya Ferrari 458 from Italy, gari ambayo ameinunua muda si mrefu, na gari hiyo inagharimu dola za Kimarekani takriban 250,000, ambazo ukizipaka rangi ya shilingi, yani ukizibadilisha, ukiziconvert thamani yake kuja shilingi za Kitanzania, unakuja kupata kama milioni 600 na milioni 300 357,500 hivi, pesa nyingi kinoma noma. By the way, hiyo ni Ferrari 458 from Italy ambayo inagharimu dola za Kimarekani 250,000, ambayo sifa zake ni moja kati ya gari ambazo ni imara sana zenye nguvu ya farasi ambazo zina injini 4.5 liter V8. By the way, nguvu yake ni ya farasi ambayo ni sawa na 562 HP, nguvu ya farasi hiyo kwa F9 RPM. By the way, ina gia za kiautomatic ya kasi zaidi ya 7, dual clutch zinaitwa hizo gia za automatic kwa kasi kuanzia 0 km to 100 km, 0 to 62 mph kwa sekunde 3.4 tu, kasi ya juu kabisa karibu na 325 km per hour. Hii ni 202 mph. Huu ni muundo wa coupe au convertible ya kisasa na ya kuvutia, na vipengele vyake ni kama hivi vifuatavyo ambavyo ni aerodynamic ya hali ya juu, nyenzo nyepesi na sehemu ya ndani inayompa dereva uzoefu bora. Na bei yake kama ambavyo nimekuambia tangu mwanzo, inaanzia dola za Kimarekani 240,000 mpaka 250,000 ambazo ni sawa na hizo pesa za Kitanzania zaidi ya milioni 600. Wanakuambia kwamba bana, maisha hayafanani na pesa haiko kiwepesi namna kama ambavyo unafikiria. By the way, wakati anatoa posti hiyo kule Instagram alikuwa akitambulisha mkesha ambao unafanyika siku ya leo wakati wa kukaribisha mwaka mpya wa 2025. Mkesha huu ambao unafanyika pale Leaders Club. Ujumbe ambao aliuandika ambao ameambatanisha na picha hiyo ya Ferrari 458 ulikuwa unasema kama hivi ifuatavyo: we have a lot of show the world tonight, kwenye mkesha wa mwaka mpya. Yani kwa kifupi, mvua itajijua wenyewe pa kwenda, ila sisi tunaenda mkesha, tunaingia mwaka 2025 in God style. Dear rain, we are not even going to pray. You will know yourself where to go. Ila sisi hatukupishi wewe, wewe ndio utatupesha sisi. Mwaka 2025 hatumpishi mtu, ila wao ndio watatupisha. Simba huwa wanasema ubaya ubwela, na Yanga wanasema daima mbele nyuma mwiko. See you tonight my people, jiandae kuja kushangweka. Ame hashtag pale, sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana. 2025 wapishe wao, sio sisi. Huo ni ujumbe mzito ambao ameuandika Pastor Tony Kapola. Kama unavyokumbuka, ilikuwa ni tarehe 26 siku ya Boxing Day. Moja kati ya posti ambazo nilizipost sana sana kupitia mtandao wangu, I mean page yangu ya TikTok. Niliposti Pastor Tony Kapola alikuwa amemnunulia mkewe au amemzawadia mkewe gari yenye thamani zaidi ya milioni 900. Ilikuwa ni Range Rover bila shaka, by the way, lakini comments nyingi zilikuwa zikimuattack na kusema kwamba ni masuala ya sadaka na malupulupu ya waumini kama vile ambavyo wachungaji wanayapata pengine kwa namna moja au nyingine, japo kwamba sina uhakika kwamba lilikuwa ni swala la kweli, lakini baadhi ya comments zilikuwa zimeelekezea kwa upande huo, so I don't know.
Ni vitu ambavyo viko serious au ni masuala ya haters? By the way, niko mbali sana na swala hilo, lakini tuje tuliongelee swala la leo la kununua Ferrari 458 from Italy. Je, unadhani kwamba hizi pia ni sadaka za waumini au ni pengine miradi yake inamsaidia na vitu vingine kama hivyo, au ni masuala ya upendo wa waumini kwa mchungaji? Si unajua tena masuala yanakuwaga mengi sana, tusihukumu kabla hatujahukumiwa, lakini tulizungumzia hili swala kwa upana na kwa mafikirio ya hali ya juu kidogo, kwa sababu ukisema umhukumu mtu huwezi jua what's back on you. By the way, hayo ni machache ambayo tumekuandalia siku hii leo. Hii ni Mega Media Tanzania na mimi ni Balama TZ, Balama Tanzania. Let's call a day.